Inakuwaje? Karibu sana katika Bongo Updates ya Bongo Plus TV. Jina langu ni Galaxy 96. Niko na my brother Lil CK. Inakuwaje bro?
Kama kawaida.
Safi.
Yeah.
Umeona ziona stori za Konde Boy pamoja na voenda eh?
Yeah, Harmonize na Rayvanny ni kama wameamua sasa hivi kuharibu mitandao.
Ehe. Wameamua kuvagaa mji bwana. Hivi ngoja kwanza nimuelezee kila ambacho mtu ataka tumuelezee hapa ili aweze kufahamu, maana itakuwa ni vizuri kama nikusomea ujumbe wa kwanza ambao Harmonize ameushare kupitia Insta story yake. Story ilikuwa ni kwamba tuliona wakati Rayvanny akiwa kule Moshi akiperform aliingiza baadhi ya verse fulani hivi ama mistari akiimba kwamba sijui kuna watu walipendana baadaye wakakana na mabango baadaye wakaachana. Story ikaenda. Baadaye ile clip bwana imemfikia mtu mzima Harmonize akaweza kuandika kwamba sema we bro, akaweka emoji fulani za kucheka. Hivi mapenzi ni nini? Au unatakiwa ufanyeje ndio upendwe? Akaweka emoji fulani nyingine ya kuuliza hivi kama anafikiria. I can't believe I am single again. Akaweka emoji fulani hivi za machozi pamoja na la fulani hivi mtu kaumizwa hivi. Sema siku nyingine usituite wengine, sisi ni wazazi wako tuliotengana. You are so talented Van Boy. Akaweka ya alama fulani hivi ya kumsontea mkono kwamba yo nigga una kipaji. Baadaye Rayvanny naye akaamua kukaa kimya, akaandika kwamba bro, ile ilikuwa ni freestyle tu, kwa hiyo usichukulie personal sana. Baadaye akaja akaandika kwamba sina vita wala chuki na wewe, I'm doing my music in very positive way. It's just like a freestyle, we do jokes, don't take it personal. Usiwaze uzazi tu, usikute unamsema mme mwenzio. CK, inakuwaje huu ujumbe wa kurushiana hivi mpaka anasema kwamba usiwaze uzazi tu, usikute unamsema mume mwenzio? Hapa Rayvanny anamaanisha nini hapa?
Hapo kwanza nirudi kwa freestyle ya Rayvanny Moshi.
Aha. Aha.
Rayvanny inaonekana ni amesema ilikuwa ni freestyle, lakini unajua unatoa freestyle kwa mtu ambaye una ukaribu naye, unajua.
Aha.
Lakini alifanya freestyle kwa mtu ambaye tunafahamu hawako sawa, umeona, kwa picha walioitengeneza wao kwetu sisi.
Aha. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ile freestyle alivyoisema ni kitu ambacho kinaonekana straight alikuwa ni kama anamnanga pia, umeona? Kwa sababu angefanya freestyle kwa Baba Levo, angefanya freestyle labda kwa Mwijaku, yani watu ambao wapo karibu na WCB, lakini sio Harmonize.
Aha. Sasa kwa nini Harmonize amekuwa late sana kuja kuijibu hii kitu? Yaani siku mbili zimepita afu
Naona baada ya kusambaa video imekuwa imesambaa sana, na ameona ni bora iongelee kwa sababu Rayvanny itakuwa aliimba ili ajibiwe, kwa sababu mimi naamini kwamba alikuwa anaelewa kwamba akifanya kile kitu lazima Makonde ataongea.
Aha. Aha. Kuna watu ambao wanaamini kwamba Harmonize anakosea kumjibu Rayvanny, kwa maana kwamba kuna, yani ukifuatia sana comment za mashabiki wa Konde Gang ama wa Harmonize, wengi wanaona kama Harmonize hatakiwi kumjibu Rayvanny. Unadhani ni kipi ambacho mashabiki wa Harmonize wanakiona kwenye hili?
Kwa hapo mimi nadhani sisi mashabiki tubaki kutazama tu game inavyoenda, kwa sababu unajua ndio usanii. Ukishasikia usanii ina maana kila unachokifanya sisi kitu entertain, yani kitu furahishe, kitu burudishe.
Au sio?
Kwa hiyo sisi wanachokifanya kama watu wa Moshi siku ile kwa Rayvanny walienjoy baada ya kusikiliza ile freestyle, lakini pia tulioipata mitandaoni pia tulifurahishwa nayo. Kwa hiyo Harmonize kajibu, tumefurahishwa nayo.
Ndio.
Yani ndio the way usanii unatakiwa, as long as amshikani mashati, as long as amtengenezi hatuoni vitu kama hivyo hapo.
Aha. Atoni bullet zikifyatuliwa.
Lakini kama ni kuburudishana kama hivyo, na najua wale watu wanafahamiana bwana, wasituchanganye.
Afu mbona kama kila mmoja amemfollow mwenzake, afu wanatuchezea mchezo,
Yani wanafahamiana vizuri, kwa hiyo ni kama tu wana hype mtandao ku hype.
vitu viende.
Yeah.
Okay, fresh bana. So katoa maoni yako hapo chini kaniambia unaizungumzaje story ama una lipi la kuzungumza katika hili hapa. Jina langu ni Galaxy 96, nilikuwa na my brother.
Lil CK.
We out.